Za ngoma kwake Barnaba na Salama, na ni moja ya ngoma ambayo imeweza kutoka wiki hii, ni moja ya ngoma kali sana ambayo imeweza kuachiwa. So by the way inakuwa ni second track kwa upande wa Barnaba na Diamond. Ya kwanza iko inaitwa Hadis ambayo iliweza kutoka miaka ya nyuma kidogo kama miaka miwili mitatu hivi. So bana, hii inakuwa collaboration ya pili kwa upande wake. Kwa upande wa Diamond, wengi wamemtaja kwamba kwa upande wake hii ngoma haiwezi kumnufaisha chochote kwa sababu this time around Diamond amefocus kwenye international zaidi na kuweza kwenda mbali. So anapokuwa anafanya collaboration na wasanii wa Bongo kama hivi, pengine anatupa tu mashairi na hakuna kitu ambacho anakigain. So bana, lakini kwa upande wa Barnaba kwake inamsaidia kwa sababu anakuwa anatengeneza good music future na vitu kama hivyo, anarudi mjini kwa namna moja au nyingine. So kwenye ile verse Diamond watu wamezungumza maneno mengi wakisema kwamba pengine verse Diamond imemtarget moja kwa moja bibi ambaye anaitwa Rita. As you know kwamba hapa katikati kulikuwa kuna sintofahamu ambayo ilikuwa inaendelea, maneno ya kurushiana ya hapa na pale baina ya Diamond Platnumz ambaye alijibu kwa first time then hakujibu tena. So bibi Zuhura akawa na maneno machache ambayo alikuwa yanazungumza na alimfanya Rita sasa kuweza kujibu. So bana, kupitia wimbo wa Salama Diamond Platnumz inaonekana kama ametupa vijembe, ametupa maneno mazito kuelekea verse hiyo na kwa bidada huyo. I'm not sure bana, mimi natumaini kabisa uko poa na una enjoy information kama hizi kutoka Chris Media 24. Sasa niambie kwenye comment ni kitu gani ambacho unakikubali zaidi na nani ambaye unamkubali zaidi kuweza kuonekana na Diamond Platnumz, aidha ni Zuchu au bibi ambaye anaitwa Rita, mzee wa heke heke ya Mswahili kutoka Tanzania. E bwana, hii hapa ni Chris Media 24 na mimi naitwa Chris JR msanoaji.